Tiba zenye asili ya Kitanzania na Afrika Kusini ya Jangwa la Sahara kwa mujibu wa sheria tumeziweka kuwa ni tiba asili. Tiba zetu zinazotumika kwa nchi za kusini ya Jangwa la Sahara, nchi za Kiafrika kusini ya Jangwa la Sahara, wataalamu wake hawapitii vyuoni kujifunza. Wanajifunza kwa mganga mmoja mmoja na mbinu zingine mbalimbali ambazo kufuatana na mila na desturi zetu zinayakubali. Lakini tiba za asili za nchi nyingine zote ambazo sio za Kiafrika kusini ya Jangwa la Sahara, tiba zao za asili zinatolewa kwa mafunzo maalum vyuoni. Tanzania tuna taasisi mbili zinafanya utafiti wa huduma za tiba asili. Mojawapo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shiriki pale Muhimbili. Sasa taasisi yake inayofanya utafiti inaitwa Taasisi ya Madawa Asilia au kwa Kiingereza Institute of Traditional Medicine, ITM. Na tuna Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, NIMR, ambayo ndani yake kuna sehemu au kitengo kinachofanya utafiti wa tiba asili. Lakini pamoja na hayo, wizara na serikali kwa ujumla imeamua kuboresha huduma za tiba asili kwa kuwasajili waganga wa tiba asili, kusajili vituo vyao, na baadaye tutaanza kusajili dawa zao zinazotumika kutibu magonjwa mbalimbali pamoja na vifaa tiba ambavyo wanavitumia katika matibabu yao. Tiba asili ina faida mbili kubwa kwa serikali na Watanzania. Moja, inatoa huduma za afya, lakini ya pili, zile dawa zinaweza kufanyiwa biashara. Hakuna mila na desturi inayomruhusu mtu kutembeza dawa barabarani na kuuza kama njugu. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe unainunua, maana yake unaweka rehani afya yako na mwili wako. Kwa hiyo mimi ningeshauri Watanzania wote tuzingatie sera ya afya ambayo inazungumza siku zote, lakini sheria mbalimbali zinazotawala mambo ya afya ikiwa pamoja na sheria ya tiba asili ya tiba mbadala, kanuni zake na miongozo ambayo inamtaka mganga awe na kituo cha kutolea huduma, yeye mwenyewe amejisajili, kituo chake kimesajiliwa, na dawa tunaandaa utaratibu, baadaye zitakuwa zinasajiliwa na vifaa tiba vyake vio vimesajiliwa.